Kwa jina naitwa Neema Msalaba. Tunatoa fero maduarani ili kupunguza jinsi ya ukubwa ya mawe, ili mradi apungue yapite karashani, yasagwe yawe unga mzuri. Baada ya hapo, kimaliza kusagwa, tunapeleka kwenye karo, tunaosha. Kimaliza kuosha, tunapembua. Kimaliza kupembua penyewe ndo tunakamua. Tunakamua dhahabu yenyewe, ndo tunajipatia hela kupitia staili hii.
Mawe yanapotoka duarani yanaletwa mwaroni, yanaanikwa, yanasagwa, unakuwa unga, unaenda kwenye ubao, unaosha, unaleta huku, unakuja ukamatisha ili iwe dhahabu, unaenda kuchoma, kutoa mekiri, ibaki dhahabu yenyewe. Hivi ndio inavyopembua tupate dhahabu. Hapa ndo nataka nikamue sasa. Nataka nikamue dhahabu hapa. Nachukua karai ambayo ina dhahabu. Tunaitafuta dhahabu sasa hapa. Tumepata dhahabu, twende tukachome.
Ni baadhi ya kina mama wanaofanya kazi katika mnyororo wa kuchimba na kuandaa dhahabu ambao kama unavyowaona wanafanya kazi hiyo hatarishi bila kuwa na vifaa kinga. Jambo hili ni hatari kwani kutokana na asili ya kazi ya uchimbaji wa dhahabu yapaswa kuwa na vifaa kinga PPE ili kuhakikisha afya ya binadamu inakuwa salama, lakini kwa wachimbaji wadogo sio kipaumbele kwao, kwani wanaamini kuwa kuvaa vifaa hivyo kunapunguza asilimia ya dhahabu. Uchimbaji wa dhahabu ni shughuli ngumu yenye kila aina ya hatari, hasa kwa wachimbaji wadogo, kwani hutumia teknolojia duni na mara kwa mara hupata madhara kwa kufukiwa na kifusi na hatari nyinginezo. Miongoni mwa athari zinazowakabili jamii iliyoko kwenye mnyororo wa uchimbaji wa dhahabu ni magonjwa ya mfumo wa hewa, hasa kifua kikuu, kutokana na kufanya kazi katika mazingira ya vumbi na hewa chafu yenye mchanganyiko wa sumu bila kuzingatia hatari za moja kwa moja na zile za muda mrefu.
Vumbi la makalasha halina sumu, yale ni mawe ya kawaida yanasagwa. Kinachosababisha watu kuumwa vifua, hasa watu kwenye machimbo, utafiti ambao umefanywa na watu wanaotibu kifua kikuu ni wanaingia kwenye miamba chini kule bila vifaa vya kuzuia. Mgusu kule watu wengi wanaumwa kifua kikuu, lakini sababu ni kwa sababu ya kukaa sana kwenye miamba kwa muda mrefu bila hakuna hewa, hakuna nini. Lakini makalasha yanaweza kusababisha ugonjwa wa kifua kwa maana ya kikohozi na mafua kutokana na vumbi, kwa sababu watu wanaposaga mawe ya kawaida bila kuvaa vitu vya kuzuia vumbi yanaleta shida. Vumbi kubwa ambalo limekuwa na athari kubwa Geita ni vumbi la GGM ambalo lilikuwa kwenye milima ya Katoma na wapi, wanapolipua anga nzima inajaa vumbi la tope. Sasa hilo vumbi la tope mvua ikinyesha linachafua maji, lakini na lenyewe halina sumu kwa sababu ni bado ni miamba ya kawaida, unless labda mwamba ule naturally uwe na sumu, naweza kusema ina sumu. Kwa mimi pale itakapothibitika kwamba makalasha yanasababisha sumu au makalasha yanasababisha vifua kutokana na mawe yanayosagwa, then nitashauri Wizara ya Madini kutafuta namna ya kuwaokoa wananchi wasiendelee kuathirika.
Serikali kwa kulitambua hilo imeanza kutoa elimu kwa wachimbaji kujikinga wakati wa kazi. Aidha, wachimbaji wasiokuwa na vifaa kinga PPE huchukuliwa hatua za kisheria.
Elimu inaendelea kutolewa kwa wachimbaji kutumia krasha za kisasa ambazo zitapunguza vumbi. Hii itasaidia kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa na magonjwa ya mfumo wa hewa.
Kwenye upande wa uchafuzi wa hewa kwa maana ya air pollution, hiyo ni kwenye pollution ni aspect moja kwenye swala zima la fumes, lakini kuna kipengele kingine hiki cha vumbi. Sisi tuna wachimbaji, naweza kusema artisanal miners au wachimbaji wadogo zaidi ya 1676. Kumbuka wachimbaji wadogo wanatumia makarasha. Sasa yale makarasha ni manual, yanasaga yale mawe. Kwenye kusaga mawe kunatengenezwa vumbi kubwa sana. Lile vumbi kwa kweli linachafua hewa, kwa maana linatengeneza air pollution, na watu ambao wanaishi mazingira yale wanapata vifua, wanakosa hewa ambayo ni salama kwa sababu ya vumbi. Kwa hiyo intervention ambayo tumefanya kama serikali ni kuwaelimisha hawa wachimbaji wadogo wapate modern zile crusher kwa ajili ambazo hazitakuwa zinatoa vumbi.
Rose Mweko, Geita. Usisahau kutembelea kurasa zetu na kulike, comment na kusubscribe.